Nitakuwa ninasoma mstari wa 25 kufika mstari ule wa 28. Kiini changu ni mene mene. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ninasema kiini changu ni mene mene. Neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Danieli mlango ni wa 5 na mstari wa 25 mpaka mstari wa 28, na nitakuwa ninanena kuhusu mene mene. Maandiko yake Mwenyezi Mungu yanasema hivi: haya ndiyo maneno yaliyoandikwa: mene mene, Tekeli na Peresi. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Tekeli, maana yake ni kwamba wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Peresi ina maana kwamba ufalme wako umegawanywa na kupewa Wamedi na Waajemi. Mungu alibarikie andiko lake. Taka kusoma maandiko haya kwa lugha ya Kikamba. Mungu ataniwezesha kusoma maandiko haya kwa lugha ya Kikamba. Danieli kilungu cha 5 na musoa wa 25 nginya musoa wa 28, maandiko makasiati na uandiko ni uu ula uandikitwe mene mene Tekeli Afalasini. Ualyulo wayo ni uu mene. Ngai nutalite usumbi waku na kuumina. Tekeli nuthimite kithimini na niwonekete kwithiwa nutielie. Velesi, usumbi waku nuwaanitwe na nunengetwe Ametia na Veresia. Ngai niathime ndeto syake. Wakati maneno haya yalikuwa yanatokea, ulikuwa ni wakati wa ufalme wa mfalme aliyekuwa anaitwa Belshaza. Na Biblia inaniambia ya kwamba mfalme huyu aliishi maisha ya kunyanyasa watu wa Mungu, akaishi maisha ya kufinyilia watu wa Mungu, akaishi maisha ya kuonea watu wa Mungu. Lakini maandiko yananiambia katika mstari wa 25 ya kwamba kulionekana mkono. Haleluya. Natayo Yesu. Maandiko inaniambia ya kwamba ati mwanadamu hakuonekana, pale mundu waoneka, kila choonekie ni kuoko. Kuoko. Kwa sababu kuoko. Kuoko. Mfalme alikuwa ameitana, alikuwa ameita watu wakaja kwa sherehe. Kananu nimookie kwa ajili alikuwa amewaita kwa sherehe. And the Bible tells me walipokuwa wameketi mahali pale, kuoko kuoneka kwa umila na kuambia kuandika. Ninajua ni maandiko ambayo wakati mwingine labda hatujasikia ikihubiriwa mahali, na ninataka tutembee pamoja na wewe kidogo tuelewane ya kwamba wakati mfalme ameitana na watu wake wamekuja na kamati yake imekuja na wameanza kujivinjari, watu hao wameanza kujienjoy, watu hao wameanza kukula vyakula vizuri, watu hao wameanza kukula vyakula ambavyo vimeundwa vizuri. Biblia inaniambia ya kwamba mkono ukatokea na ukaanza kuandika. Nataka uelewe vizuri. Aino ndo waumila kila chaumilile ni kuoko. Umuthi kikaumila wewe mutabe no uwie majini. Kikaumila kwa wewe no uwie majini. Wewe ni mundu wa kawaida na taiwe Yesu. Lakini maandiko membia atila maige pau kikaloni kiu hakuna mtu alitokea, lakini mkono ulionekana ukiandika. Praise the Lord. And the Bible says hata mfalme aliona, ona msume ni wonie chake liandika. Nataka niseme ona ndola maibu ni wonie chake liandika kitena mwi.
Nataka tutembee pamoja. Hakuna mtu alionekana akitokea wakati ukuta unaandikwa, lakini mkono ulionekana ukatokea ukaandika. And the Bible says, maneno yaliyoandikwa pale ilikuwa mene mene tekeli peresi. Praise the Lord.
Amen.
Mene mene tekeli peresi. Na leo nataka kunena juu ya mene mene iliyotokea ya kwanza katika ukuta.
Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba kidole kilianza kuandika na kikaandika mene mene. Na maandiko yanasema katika mstari wa 25, haya ndiyo maneno yaliyoandikwa mene mene, na hii ndiyo maana ya maneno mene. Mene inamaanisha amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Hata iwe Yesu. Yaani maandiko yananiambia Mungu akaangalia vile mfalme anatesa watu, Mungu akaangalia vile mfalme anahangaisha watu, na akatuma kidole kikaandika na kikaandika mene mene. Nataka nikutembeze ka safari ka Biblia kidogo.
Kweli.
Kidole ambacho hakina mtu kikatokea kikaanza kuandika mene mene, na maandiko yananiambia ilikuwa inamaanisha kwamba ati Mungu ameangalia utawala wako na anaona huo utawala umefika mwisho.
Amen.
Nataka kunena na mtu ambaye unanisikia, nikwambie kwamba hata kwako kidole kinaweza tokea na kiandike kiseme ugonjwa wako umefika mwisho, kiandike kiseme mateso yako inafika mwisho, kiandike kuseme kudharauliwa kunafika mwisho. Kidole kinasema wewe utainuliwa, kidole kinasema wewe hautaishi kuteseka tena, kidole kinasema wewe utainuliwa, kidole kinasema mfalme amefika mwisho.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, Bible ndo waumila bau kila baumilile bau ni chake iandika. Nataka kuongea na mtu aliye mahali hapa ambaye amekaa kuteseka na magonjwa, kidole kinasema magonjwa inafika mwisho.
Amen.
Kidole cha Mungu kinaandika na kusema kwamba mateso inafika mwisho.
Yes.
Mateso ya kupungukiwa na pesa inafika mwisho.
Yes.
Mateso ya kuja, mateso ya kuchekelewa, hata kubandikwa majina, kidole kinaandika na kusema inafika mwisho.
Yes. Yes. Hallelujah.
Mene mene. Mungu akapima na akaona mfalme Belshaza anatesa watu sana, na kidole kikatokea na kikaandika mene mene. Natangaza mene mene kwa familia yako, natangaza mene mene kwa wokovu wako, natangaza mene mene kwa kanisa letu in Jesus name.
Amen. Hallelujah.
Kidole kikatokea.
Yes.
Kidole hiki chake na mtu chake cha Ngai, chake cha umete tune, chake cha mundu, na choka chandika mene mene.
Yes.
Nienda utangaza cha Ngai nikikuandikia mundu ekanisa ni umuthi ati we ni wawaiye for the longest time, mene mene kwa hiyo magonjwa.
Yes.
Anataka niteme wewe ambaye umehangaika, mene mene kwa
Yes.
Ninatangazia mateso yangu mene mene, ninatangazia magonjwa yaliyoko ndani yangu mene mene.
Really. Yes.
Ninatangaza kwamba kuna umenemene ndani yangu. Hata wewe pokea menemene ndani ya maisha yako, menemene katikati ya watoto wako, menemene.
Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
The Bible says Mungu amehesabu siku za utawala na kukomesha. Mungu amehesabu mateso ambayo umeteseka na anasema it is enough. Mungu menemene inasema kile ambacho umehangaikia menemene in Jesus name.
Oh yes.
Menemene kwa maisha yako, menemene kwa watoto, menemene kwa laana katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. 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 Amen.
Chaki tena Mungu, chaki tena Mungu chaumilana choneka chaandika menemene cha chichumile kwako isitwani ya Yesu.
Kweli. Yes. Yes. Amen.
Nataka hicho kidole kitokee kwako, nataka hicho kidole kitokee kwa kazi yako, kidole hicho
Kweli.
Zako.
Yes.
Kidole hicho kitokee kwa kanisa letu, kidole hicho kitokee kwa maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa, kidole hicho kitokee kwa mfuko wako.
Kweli.
Maandiko yananiambia ya kwamba hatutaishi kuhangaika miaka yote. Kuna siku ya ukombozi, kuna siku ya ukombozi, na hiyo siku ni leo.
Yes. Hallelujah.
Ninasema mene mene kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Wakati nilipoenda kwa tu asubuhi, kuna kitu niliwakumbusha. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Maandiko yanasema nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa chochote, maana Bwana atakuwa pamoja nami. Hata wewe hutaogopa chochote, maana Bwana atakuwa nawe. Mene mene kwa maisha ya wokovu, mene mene kwa safari zako, mene mene kwa mlima wako, mene mene kwa mteremko wako, mene mene kwa maisha ya kila mmoja.
Kweli. Amen. Yes.
Nasema mene mene, mene mene. Funguliwa, funguliwa sasa na milele, funguliwa sasa na kuinuliwa.
Hallelujah. Yes. Yes.
Nataka niseme hata kwa biashara zetu mene mene itaonekana.
Amen. Hallelujah.
Kidole ambacho hakikuwa na mtu, kidole ambacho hakikuwa na binadamu, kikaonekana kikiandika, na ile maandiko ilisema kwamba utawala wake umeangaliwa umefika mwisho. Kuna mtu mahali hapa taabu zake zinafika leo, kuanzia leo kuendelea hakuna mateso tena, kuanzia leo kuendelea hakuna kuchekelewa tena, kuanzia leo na kuendelea hakuna kupungukiwa kwa mfuko tena, kuanzia leo na kuendelea hakuna kuwekwa chini tena.
Yes. Hallelujah. Yes. Kweli. Yes.
Utainuliwa vingine, utapelekwa kutoka kiwango uende kiwango cha juu.
Yes.
Mene mene kwako, mene mene kwako, mene mene kwako, mene mene kwa mama anayenisikia, mene mene kwa mzee anayenisikia, mene mene kwa kijana anayenisikia.
Yes. Oh. Yes.
Mateso yako inafika mwisho.
Kweli.
Mene mene kwako, mene mene kwa familia, mene mene kwa kanisa, mene mene kwa kanisa la Mungu.
Yes. Yes.
Aki, wacha nikwambie, kuna watu wanatesa wengine, wewe ambaye unatesa mwingine, wewe acha nikwambie, siku zako zimehesabiwa na zimefika mwisho.
Kweli. Yes.
Kuna mtu halali kwa sababu ya mateso. Nataka niseme in Jesus name, hiyo mateso mene mene, in Jesus name inafika mwisho, inafika mwisho leo.
Katika jina la Yesu. Yes.
Walikuchekelea, it is enough. Walikubandika majina, it is enough. Walibandika watoto wako, it is enough.
Yes.
Walikuchekelea kuanguka, it is enough.
Yes.
Mene mene kwa maisha yako in Jesus name.
Yes. Amen.
Kidole cha Mungu, kidole cha Mungu kilionekana kwa ukuta na kikaandika.
Kweli. Yes.
Ninaomba kiandike ya kwamba mateso yako imefika mwisho, ya kwamba taabu zako zimefika mwisho, ya kwamba madharau, kuna watu wamedharauliwa, watu wanadharauliwa.
Yes. Kweli.
Hanu mesila zatawa mailite kwitha me athime meoka katika jina la Yesu Kristo.
Kweli.
Andu mesila ciana ciona cio ciairite kuendelea ciĩcioka.
Yes. Kweli.
Andu mesila cia no mo mairite kukithwa meoka. Ĩciĩtwa rĩa Yesu ala manena acindu icu, nataka nitangaze mene mene imefika kwetu.
Yes.
Wewe umefikiwa leo na hata mimi nimefikiwa.
Hallelujah. Yes.
Let the spirit of mene mene come and ruin our church.
Kweli. Yes.
Wacha mene mene itembee kwa familia, mene mene ionekane kwa watoto, mene mene kwa kanisa, mene mene ikitoka nyumbani inakuja mpaka hapa.
Kweli. Ndio.
In Jesus name.
Ndio. Katika jina la Yesu.
Tumeteseka, imetosha. Yaani unasomesha mtoto akienda Nairobi badala akusaidie, yuo akamutumia cia kuiba nyumba. Mene mene hiyo imefika mwisho in Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Yaani usomethisye mwana na vandu va mwana uteithia twikie king'endile nikiuvinduka king'endile tuona akile vau nikiuvinduka kitwike mwana museo ĩciĩtwa ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Mene mene kwa watoto wetu in Jesus name.
Kweli. Yes. Amen.
Mene mene,
Yes.
mene mene sana. Sometimes ni vigumu sana, ni vigumu sana kueleza.
Ni vigumu sana kueleza, ni vigumu sana kueleza.
Mm. Kweli.
Hata mchungaji ako na menemene zake.
Yes.
Nataka nitangaze kuanzia leo, hata mimi kuanzia leo, no more suffering in Jesus name.
Yes. Kweli.
Sometimes inakuwa ngumu, hata huwezi ukaeleza mtu ni nini unachokipitia. Wakati mwingine inakuwa ngumu, hata unatafuta ni nani wa kuambia kile unachokipitia, haupati.
Kweli. Oh yes.
Let me tell you, pe mundu tienda utabia wita wa Ngai, pe mundu tienda utabia wita wa Ngai, pe mundu tienda akwibitha tukamutabiisha, tukamwia pai vandu tiaviniye ni musumbi, tukamwia pai vandu moyo tuviniye, tukamwia pai vandu matuviniye, tukamutavya Ngai, tukamutavya, tukamwia Ngai vani tiviniwe, nake Ngai ndatumanie cha twoka chandikate mene mene tekeli, mene mene ni mwisho wa mateso, mene mene ni mwisho wa taabu, mene mene ni mwisho wa kuteseka.
Mm. Ndio. Kweli. Mm. Kweli. Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Oh yes. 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 Kweli.
It is enough.
Kweli.
What you've gone through, it is enough.
Ndio.
Imetosha, imetosha.
Inatosha.
Ngai athimiona, it is enough.
Kweli. Yes.
Ila Ngai uthimiona onie ndwailite kuendelea na kuthina ingi, na nicho gitumi utumanie nuke ina mwisho na imefika.
Ndio. Yes. Kweli. Oh yes.
Huo mwisho ni sasa hivi.
Ndio Baba.
Kuna watu wanahangaika sana katikati yetu, kuna watu wanateseka sana katikati yetu tu.
Yes.
Mene mene imewafikia in Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kaunti ino ile inakwenda Ngai notumanie Ngai.
Yes.
Kidole cha Mungu kikaandika, kidole cha Mungu kikaandika.
Mm. Kweli.
Biblia inaniambia ya kwamba there is power in kidole.
Yes. Oh yes.
Hebu sikia nikwambie historia moja.
Mm.
Yesu Kristo akitembea akiwa na wanafunzi wake, watu wakamletea mama waliyekuwa anasema alikuwa anazidi, yaani masha haikilala. Na Yesu akawaambia, kethĩwa nĩ mwĩcirio mũyĩkĩte naĩ, ĩthĩwai mwĩ mambe kuchukua jiwe na kuanza kumpiga.
Oh yes. Mm. Yes. Kweli. Oh yes.
Kuna watu wanapigana vita hapa, kuna watu wanahangaishana hapa, kuna watu wanatesana hapa.
Kweli. Yes. Yes.
Wewe ambaye unatesa mwenzako, nataka ujue mateso imefika mwisho.
Mm. Kweli.
Wewe ambaye unateseka katikati yetu, Biblia inaniambia ya kwamba wakati Yesu aliwaambia, aliinama chini, wapendwa, na kidole kikaanza kuandika.
Yes. Kweli.
Ninaomba kidole kikuandike sasa, ninaomba kidole kikuandike sasa, na kiseme wewe utahangaika tena, na kiseme wewe utateseka tena, na kiseme wewe utachekelewa tena.
Oh yes. Yes. Oh yes. Yes. Kweli.
Mene mene ni maisha ya kwako sasa.
Ndio.
Mene mene imekufikia sasa. Mene mene ni ya kwako sasa.
Yes.
Kidole cha Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu aliinama chini na akaanza kuandika, akaanza kuandika.
Kweli. Mm.
Sikuwahi jua mpaka leo Yesu alikuwa anaandika nini.
Kweli.
But the Bible tells me Jesus Christ was writing.
Mm.
Na wakati alikuwa ameinama pale, walianza kutoka mmoja mmoja.
Kweli.
Katika maisha yako wanaokutesa watatoka mmoja mmoja.
Yes.
Yesu anawaondoa mmoja mmoja, anawaondoa mmoja mmoja, yaani wanatoka mmoja mmoja.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nataka niseme Yesu Kristo akiandika, wataanza kutoka mmoja mmoja.
Katika jina la Yesu. Yes. Ndio. Ndio.
Alama nekala kamatika ukwananga, watatoka mmoja mmoja.
Yes.
Alama nekala mayuhuvya, watatoka mmoja mmoja.
Yes. Kweli.
Na ukiona wametolewa, wewe ambia Mungu ni asante.
Yes.
Onanduke ngai ya maumisie niki itikila ngai ya maumie, itikila ngai ya mevetange, itikila ngai ya mevetange, nikanaone utethio waku.
Mm. Yes. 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 Yes.
Mene mene ndio maisha ya kwetu.
Kweli Baba.
Kidole cha Mungu, kidole cha Mungu kina uwezo.
Amen. Amen.
The word of God says, kwoko kuko umilile kute mundu, onake Ngai nukutumia kwoko kutena mundu isitwani ya Yesu.
Yes. Kweli.
Kwoko kutena mundu, awete kwoko kutena mundu.
Amen.
Kuna watu wamezoea kufinyilia wengine. The Bible says huyu alikuwa ni mfalme Belshazzar na avinyĩĩa andũ chawo, yaani avinyĩĩa andũ makew'a yĩna avinyĩĩe ũndũ we ũvinyĩĩtwe ni mundu. Belshazzar wa leo tunataka tukutangazie MENE MENE imefika katika jina la Yesu Kristo.
Kweli. Amen.
Neema ya Mungu ambayo imepita fahamu za mwanadamu haiwezi kushindana na mwanadamu.
Yes. Ndio.
Neema ya Mungu ambayo imeshinda fahamu za mwanadamu haiwezi kushindana na wewe. Wisa kwa kwako kwa umila kuandikia mundu kiathimo mwetelete.
Yes.
Biblia inaniambia ya kwamba kila swali ya nundu wakwa nundu wa mundu ucio ungi ni tofauti na kila Ngai swali ya nundu witu.
Hey. Hallelujah.
MENE MENE. Ngai athimiona ndiainite na wende na uteseka. Ngai asyaisye ona ndwainite na wende ya uteseka. Ngai asyaisye ona uwau uno uvikite mwisho.
Kweli.
Tunataka kutangazia shida zetu MENE MENE. Tunataka kutangazia magonjwa MENE MENE. Tunataka kutangazia maadui MENE MENE.
Amen.
Tunataka kutangazia shida za maisha MENE MENE.
Amen.
Tunataka kutangazia shida za pesa MENE MENE.
Amen.
We are blessed. Sisi tumebarikiwa in Jesus name.
Amen.
MENE MENE katika maisha yenu.
Yes.
MENE MENE kwa magonjwa.
Yes.
MENE MENE kwa taabu.
Kweli.
Kidole cha Mungu. Ngai akautumia kindu. Kana Ngai akautumia mundu akoka akautethia.
Yes.
Alama nete leo waluke. Badala ya kufika chini watakupata juu.
Kweli. Yes.
Wakikungojea chini watakupata juu.
Yes. Yes.
Sijui kama ninazungumza na mtu ya kwamba wakikungojea chini watakupata juu.
Kweli. Oh, yes.
Yilai mama na kwinzite andu baulikeyo nimo meulika nundu wa MENE MENE.
Yes. Hallelujah.
Manenziye ciana ciaku andu ilike cione cio ciulika nundu wa MENE MENE.
Yes. Oh, yes. Kweli.
Kila kimena mana umena wisaona Ngai autumia mutethia.
Ndio.
Hey.
Hallelujah.
Meciria ma mundu nĩ mavikaa mũthia, ĩndĩ ma Ngai maikavika mũthia.
Ndio. Yes.
Meciria ma Ngai ũndũ wa maisha maku maikavika mũthia, na nicho gĩtũmi nooka ũtangaza MENE MENE katika taabu zetu.
Kweli. Amen.
We want to announce today MENE MENE to sickness in this church in Jesus' name.
Yes. Amen.
MENE MENE to problems in Jesus' name.
Amen.
Tangaza MENE MENE kwa maadui zetu. Alama netelete mone tuithela pandu ba uthela ni kuongeleka. Alama netele mone teimosa pandu ba umosa ni kunoa.
Hallelujah. Oh, yes.
Alama netele mone teyasia mbesa pandu ba kwasia mbesa ni kuongelelwa mbesa isitwani ya Yesu.
Yes.
MENE MENE in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
MENE MENE in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Kidole cha Mungu wesao na cha Ngai cha usoma ona alama bakwisirila ciana bora kidole cha Mungu kimeandika, kimeandika kukubariki.
Yes. Oh, yes.
Utabarikiwa, utainuliwa, utabarikiwa. Ekana na mama manene maria maunena kana mama manene kana mama ekale kamati, kamati za roho chafu, kamati za roho chafu, kasikie vibaya na huko, kamati za kutuangamiza, kamati ambazo zinafanya usisonge.
Kweli. Yes. Kweli. Kweli. Yes.
Nataka niseme yenu imefika mwisho. Ni sisi na Mungu in Jesus name.
Kweli. Kweli.
Tusimame kwa miguu yetu.